Pambano la masumbwi kati ya bondia Tony Rashid dhidi ya bondia Bongani Mahlangu kutokea Afrika Kusini ambao litachezwa Februari 25 katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Tayari maandalizi yamekamilika kwa asilimia 76, lakini kuelekea pambano hilo tumepata nafasi ya kuzungumza na promota wa pambano hilo Amos Nkonda ambaye maarufu kama Amoma. Ana nini cha kuzungumza kuhusiana na maandalizi ya pambano hayo, lakini vipi bondia wake Tony Rashid anaona atakuwa na nafasi ya kumkalisha Mwafrika Kusini Bongani Mahlangu?
Tumeamua kuja moja kwa moja sasa kuwajulisha hiyo shughuli itakuwaje na mambo yataendaje na kila kitu kitakuwaje. Kiufupi tu kwamba maandalizi yamekamilika yote kwa asilimia 76. Hakuna kitu chochote ambacho labda kimebakia, mambo kwa asilimia fulani yote yashafanyika. Kilichobaki ni kwenda tu kwenye tukio lenyewe ambalo litapigwa pale katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Main card yetu itakuwa Tony Rashidi, yeye ni Mtanzania ambaye yuko pembeni yangu hapa, na Bongani Mahlangu, yeye ni mtu wa Afrika Kusini, anaishi katika jimbo la Gauteng, Johannesburg, anatokea Soweto. Nadhani mnamkumbuka mwaka jana alikuja hapa kidogo akatuletea mushkeli, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata tena nafasi ya kurudiana naye. Na sisi kama Watanzania pia walimu wabobezi kwenye mambo ya ngumi tuliona makosa yetu, wapi tulikosea na tujipange vipi ili tuweze kurudisha ule ubingwa wetu wa African Boxing Union, yani ABU, katika ardhi yetu tena ya Tanzania. Kwa hiyo kwa maana nyingine au kwa aidha nyingine, sisi hapa kama sisi wana Amoma Boxing Promotion tumeliandaa tena hilo pambano lipigwe tena katika ardhi hii, ili mradi tupate uwiano na Watanzania waone Tony Rashid aliteleza wapi na amesahihisha wapi. Tuliitwa South Africa kwa ajili ya marudiano ya ile pambano na promota mwingine kabisa kwenda kucheza na yule yule Bongani, lakini tukaona tukienda kumpigia kwao South Africa Watanzania watakuwa hawajaona, itakuwa haileti radha. Sisi tukamwambia yule promota, tunashukuru kwa wito wako mzuri. Pia bado tunapambana tuweke hili jambo vizuri, kwa sababu mkataba wa kwanza wa Bongani pamoja na Tony Rashid ulikuwa umesainiwa, una rematch, ulikuwa unatoa ruksa ya rematch kupigwa tena katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu sisi ndo tulikuwa watu wa kwanza kumpiki Bongani aje kucheza na Tony Rashid. Kwa hiyo ndugu watangazaji, tumetangaza rasmi ile pambano lipo na kila kitu kimekamilika. Kama kutakuwa kuna mtu yoyote ana maswali ana nini, tunawakaribisha rasmi. Karibuni.
Naitwa Yahya Poli, katibu wa Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania au Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission. Kama alivyosema Amoma ambaye ni kocha wa Tony Rashid na promoter wa Amoma Boxing Gym and Promotion ambao ndio waandaji wa pambano linaloelekea mbele yetu tarehe 25 Februari mwaka huu. Kwa upande wa compliance niseme promoter amekamilisha sehemu kubwa ya vigezo ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya sisi kutoa ruhusa ya yeye kuandaa pambano hilo. Maandalizi mengine madogo madogo yaliyobaki yanaendelea kukamilika, lakini kimsingi ni waombe wa Tanzania, hususan wana Dar es Salaam, watu wa Mbeya, watu wa mikoa mingine mbalimbali, tujitokeze kwa wingi tarehe 25 Februari kwa ajili ya kuunga mkono mkakati wa bondia wetu kubakiza mkanda nyumbani, kama alivyosema mwalimu Amos kwamba tulipotea na tuliona wapi tumepotea, na ili kudhihirisha umma wa Watanzania kwamba tumejirekebisha na tunaendelea kuwa bora zaidi ya ilivyokuwa jana, tunafanya pambano la marudiano kwa kuheshimu kipengele cha rematch, kwa maana ya marudiano kati ya Bongani Mahlangu wa Afrika ya Kusini na Tony Rashid wa Tanzania katika kuwania ubingwa wa ABU ambao Bongani atakuwa anautetea baada ya kumpokonya Tony tarehe 3 Septemba mwaka 2021, kwa maana ya mwaka jana.
Najua na kibarua kikubwa sana tarehe 25, kikubwa sana, ila kwa dua zenu na maandalizi ambayo nimejiandaa na imani nitafanya vizuri na kibarua kitakuwa chepesi. Hivyo basi tunataka kuambia Watanzania, mwaka jana tulipotea, lakini safari hii sidhani kama tutapotea. Watusapoti siku ya tarehe 25, waje kwa wingi kuangalia Tony Rashid anafanya nini. Maandalizi yangu yako vizuri na nashukuru kwa wale wote ambao wamenisapoti kwa namna moja ama nyingine. Nachotaka tu kuambia safari hii tutafanya vizuri.
Tutafanya vizuri sana zaidi ya mwaka jana. Asanteni.